Lakini naomba nisamehe sana.
Kwani ni dhambi kutoka na mtu ambaye ameoa?
Hapana, sio dhambi. Kwanza niambie mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko Australia. Kule kuna mamangu mzazi, niko na ndugu zangu na mtoto wangu mmoja anasoma kule. Anaangalia family kule.
Sasa kwa nini hajaja?
Yuko kule anaangalia biashara nyingine kule. Na mimi niko hapa nasimamia disco. Labda samahani, ningependa kujua kidonda ambacho nimekichokoza.
Nishaikuwa na mpenzi Ben, na alikuwa ni mume wa mtu na tulipendana sana, mke wake akaja kuingilia kati. Sasa ya kipindi ulivyoniambia umeoa, nikakumbuka, nikajutia kwa nini nilikubali kutoka na wewe lunch. Ndo maana mimi roho ikawa inaniuma sana.
Samia, look here, me I'm different. Mimi niko tofauti sana na huyo mtu wako. Mimi nataka nikupeleke ulimwengu mwingine kabisa. Nataka kupeleke sayari mpya kabisa huko Mars huko. Huko kila kitu ni cha kushangaza tu. Yaani huko kila kitu, kila utakachokiona kiko different. Kila kitu, kuanzia magari, watu wanaotembelea, jinsi wanavyotembea, hamna kitu ambacho ni cha kawaida. In fact, nataka kupeleka katika ulimwengu mwingine wa mapenzi.
He?
Unajua mwanamke anataka love, mwanamke anataka protection.